Na karibu. Jina langu ni Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo.
Bacentre batongela biso, bacentre mosusu ebeba nango, moyen ya kende eza te. Tosenga wana bakonzi batongela biso centre.
Mashirika yasiyo ya kiserikali DRC yaonya kuwa huenda watoto wa kuranda mitaani wakahusika katika kueneza hata zaidi virusi hatari vya korona. Huku nchi ya Rwanda ikiwa kwenye wiki ya 5 ya sheria ya kutotoka nje, Rais Kagame anasema nchi yake inatathmini mikakati ya kurejea polepole katika hali yake ya kawaida. Je, kuna madhara yoyote ya kiakili yanayotokana na mtu kukaa karantini kwa muda mrefu? Tutapata uhondo kutoka kwa mwanasaikolojia. Na je, walio mstari wa mbele kwenye mapambano ya virusi vya korona wanakabiliana vipi na maisha? Tutasikia kutoka kwa muuguzi mmoja mwandamizi kutoka New York, Marekani. Naam, kwanza ni habari kuu za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Rais Trump amesema kuwa China ingelizuia virusi vya korona kuenea kote ulimwenguni na kwamba uchunguzi wa kina unaendelea dhidi ya hatua za Beijing. Bwana Trump alikuwa akizungumza nje ya ikulu ya White House katika mkutano wake wa kwanza kwa wanahabari tangu siku ya Ijumaa. Pia ametangaza mipango ya kuongeza upimaji huku watu karibu milioni 5.5 wakiwa wameshapimwa kufikia sasa nchini Marekani.
We're doing very serious investigations, as you probably know.
Tunafanya uchunguzi wa kina sana, kwani kama mnavyojua hatujafurahishwa na China, hatujafurahishwa na hali yoyote, na tunaamini ingekuwa imesimamishwa kwenye chanzo, ingesimamishwa haraka na isingeweza kuenea ulimwenguni kote.
And we are not happy with China. We're not happy with that whole situation. We believe it could have been stopped at the source. It could have been stopped quickly, and it that whole situation. We believe it could have been stopped at the source. It could have been stopped quickly, and it wouldn't have spread all over the world.
Katika mkutano huo huo na wanahabari, Rais Trump amejibu uvumi unaozidi kuenea juu ya afya ya Kim Jong Un kwa kusema anajua jinsi kiongozi huyo wa Korea Kaskazini anavyoendelea. Hakutoa maelezo zaidi. Wakuu wa Korea Kusini wanasema hakuna jambo lolote lisilo la kawaida linaloendelea Korea Kaskazini licha ya Bwana Kim kushindwa kuonekana kwenye hafla kubwa zilizofanyika nchini humo hivi karibuni.
I can't tell you exactly. Yes, I do have a very good idea, but I can't talk about it.
Siwezi kuwaambia haswa, lakini ndiyo ninafahamu kinachoendelea, ila siwezi kukizungumza sasa.
I just wish him well. I've had a very good relationship with Kim Jong-un.
Ninamtakia mema.
If I weren't president, you'd be at war.
Nimekuwa na uhusiano mzuri sana na Kim Jong Un.
You would be in war with me.
Kama sikuwa rais, mngekuwa vitani, mngekuwa katika vita na Korea, mngekuwa kwenye vita na Korea Kaskazini iwapo sikuwa rais.
I just wish him well. I've had a very good relationship with Kim Jong-un. If I weren't president, you'd be at war. You would have been in war with Korea. You would have been in war with North Korea if I wasn't president. That I can tell you.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba janga la korona linatatiza huduma za kawaida za kiafya, haswa chanjo kwa watoto wanaoishi kwa umaskini zaidi. Mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema uhaba wa chanjo dhidi ya magonjwa mengine kama polio, surua na kipindupindu zimeripotiwa. Na wafanyikazi katika eneo moja la ujenzi katika mji mkuu wa kibiashara wa Nigeria wa Lagos wameandamana dhidi ya hatua za marufuku ya kutoka nje. Msemaji wa polisi amesema wafanyikazi hao pamoja na wale wanaofanya kazi katika kampuni ya mafuta ya bilionea Aliko Dangote walifanya vurugu na kujeruhi maafisa kadhaa katika eneo hilo. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameongeza kwa wiki marufuku ya kutoka nje na kutangamana katika maeneo manne makuu nchini humo ikiwemo Lagos. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya muktasari wa habari za dunia zimesomwa kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC, nikitumai umeamka salama salmin ulipo asubuhi hii. Mimi ni mtangazaji wako Ann Ngugi. Kumbuka kuwa unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika au kupitia intaneti, andika bbcswahili.com. Kupitia ukurasa wa Facebook ni BBC Swahili, ambapo pia unaweza kutuandikia maoni yako kuhusiana na matangazo yetu.